Usichoke, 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 nyang'anya na baraka za watoto wako, nyang'anya na kazi ya watoto wako, nyang'anya, nyang'anya kazi ya watoto wako na baraka za watoto wako. Mwambie lazima mtaachilia na kazi ya mikono yako, mwambie lazima mtaachilia. Mmechukua kwenye mikono yangu, lazima mtarudisha kwenye mikono yangu. Nyang'anya, nenda kwenye 2000, nyang'anya hiyo 2000, nyang'anya, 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 nyang'anya kwa jina la Yesu. Haijalishi wamekunja kunja wakaifungia mahali, waambie lazima zitafunguliwa leo, lazima zitafunguliwa leo. Endelea, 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 nyang'anya hiyo 2000, wala haijachanjiwa hiyo 2000, ni 2000 ya noti. Nyang'anya, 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 wanyang'anya. Akasema ninakamata na jasho lake lote, ninanyang'anya. Endelea kunyang'anya, endelea kuwanyang'anya. Ndio, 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 ndio. Fanya kwa bidii, nyang'anya kwa bidii, nyang'anya na mikono yako, maana ameitamkia sala kwenye mikono yako, ameitamkia mauti kwenye mikono yako. Nyang'anya, nyang'anya, irudi kwako. Endelea, endelea, nenda kwa bidii, nenda kwa bidii, fanya kwa bidii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea, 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 endelea. Yamkini amekupa pesa zao, kumbe ni pesa ya kuhamisha pesa zako. Sema kuanzia leo naachilia damu ya Yesu. Pesa niliyopewa nikaweka kwenye mfuko wangu, kwenye biashara yangu, ambayo inasababisha pesa zako zinaondoka kwenye biashara yako. Sasa achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako, kwenye mikono yako iliyopokea hiyo pesa, kwenye mikono yako iliyopokea hiyo pesa ambayo inasababisha pesa zako kupotea. Ndio, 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 ndio. Itia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, itia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, itia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, itia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono iliyopokea hiyo pesa, ambayo pesa zako zinavuja tu kila wakati. Endelea. Jua ukichoka naye hajachoka, ndo anaendelea kukaza. Mikono yako ipokee damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema damu ya Yesu ingia kwenye mikono yangu. Pesa ambayo nimepokea kwenye hii mikono kuanzia sasa, ambao kwenye hii pesa ilikuwa imetiwa dawa, nami nanyanyua mikono sasa, damu ya Yesu ingia kwenye mikono yangu ili kuangamiza hizo roho za kichawi kwenye mikono yangu. Hebu nyosha mikono yako juu kwa imani, ili mikono yako itakatisike. Lile tone la damu ya Yesu inaenda kuingia kwenye vitanga vya mikono yako. Ile tone la damu ya Yesu inaenda kuingia kwenye mikono yako. Lile tone la damu ya Yesu, hebu amini tu, endelea kupokea hiyo damu. Mwambie Yesu nioshe, mwambie Yesu nitakase, nifanye upya tena Bwana, damu yako inioshae Baba ishuke kwenye mikono yangu, maana kila nikikamata pesa zinaondoka kwenye mikono yangu. Roho ya uharibifu imejaa ndani ya biashara yangu, roho ya uharibifu imejaa ndani ya ndoa yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya makazi ya watoto wangu. Bwana Yesu nitakase mikono yangu, lile tone la damu yako shuka kwenye mikono yangu. Maanisha, endelea, usichoke, endelea wala usinyamaze. Endelea, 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 endelea. Kuna pesa zingine ambazo si nzuri tunazozipokea kwenye biashara. Kuna pesa zingine ambazo zimenenewa. Unapopokea zile pesa unaweka, jua ya kwamba kuna pesa zingine zinahamisha zingine. Sasa itia damu ya Yesu, iwe ni kwenye apron, kwenye pochi yako, itia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Achilia damu ya Yesu Kristo. Ulipokea kwenye mikono ni roho za uharibifu. Achilia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ishuke ndani yako, ibomoe kila ufalme wa uharibifu, kila ufalme wa kuzimu, kila ufalme ambao Simama kwenye mikono yako ya umasikini, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Usifanye mizaa, wewe endelea kuita hiyo damu ya Yesu na umamini tu ya kwamba damu ya Yesu inakugusa. Yesu anatenda matendo makuu. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema.